Mwaka wa kwanza wa utawala wa Belshaza, mfalume wa Babeli, Danieli aliyapata maono akiwa kitandani mwake. Akaona pepo ine kubwa zikitoka huko mbinguni mpaka baharini, na pepo hizo ine ni wanyama wane. Kwa mwaka wa kwanza wa utawala wa Belshaza, mfalume wa Babeli, Danieli aliyapata maono akiwa kitandani mwake. Akaona pepo ine kubwa zikitoka huko mbinguni mpaka baharini, na pepo hizo ine ni wanyama wane.
Mnyama wa kwanza
alikuwa simba, alikuwa dubu, alikuwa chui, wa ine mwenye kutisha sana, wa ine mwenye nguvu nyingi, wa ine mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na pembe 10.
wa pili naye watatu pia Mnyama wa kwanza
alikuwa simba, alikuwa dubu, alikuwa chui, wa ine mwenye kutisha sana, wa ine mwenye nguvu nyingi, wa ine mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na pembe 10.
wa pili naye watatu pia
Hapo Danieli moyo wake ukahuzunika kwa kutambua yale maono, yakamfadhaisha. Akamwambia mmoja wa wale waliosimama karibu, akamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Akamueleza akimujulisha tafsiri ya mambo hayo. Hapo Danieli moyo wake ukahuzunika kwa kutambua yale maono, yakamfadhaisha. Akamwambia mmoja wa wale waliosimama karibu, akamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Akamueleza akimujulisha tafsiri ya mambo hayo.
Wanyama wakubwa sana,
Wanyama wakubwa sana walio wane.
Wanyama wakubwa sana,
Wanyama wakubwa sana walio wane ni wafalume watakaotokea wakiwa na uwezo juu ya dunia, Nebukadneza, Dario na Kuro, Alexandre Mkuu na Upapa. Nasi pia tutambue hayo yote kwa mwisho wa dunia.
Wanyama wakubwa sana,
Wanyama wakubwa sana walio wane.
Wanyama wakubwa sana,
Wanyama wakubwa sana walio wane ni wafalume watakaotokea wakiwa na uwezo juu ya dunia, Nebukadneza, Dario na Kuro, Alexandre Mkuu na Upapa. Nasi pia tutambue hayo yote kwa mwisho wa dunia.
Mnyama wa kwanza
alikuwa simba, alikuwa dubu, alikuwa chui, Wa ine mwenye kutisha sana, wa ine mwenye nguvu nyingi, wa ine mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na pembe 10.
wa pili naye watatu pia